Kwanza lakini kwa kocha.
Kwa hiyo kocha hatuna furaha, tuna furaha hapo ndani kafurahi.
Furaha tunayo. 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 Furaha tunayo.
Kocha hakuna kitu kipi ambacho kaleta. Timu ilikuwa katika mwendelezo mzuri, alichotakiwa akifanye yeye alikuwa take reference kwa kocha ambaye yupo.
Furaha tunayo. Usiseme timu hatuna furaha, furaha tunayo.
Simba kufukuza kocha.
Kocha alikuwa sahihi.
Mgunda alikuwepo, timu ilikuwa inacheza vizuri.
Siku Chama kiumwa.
Kwa hiyo alichukua take reference kwanza. Huwezi kuingiza mfumo mpya wakati timu inafanya vizuri.
Kocha alikuwa sahihi.
Simba ingelikuwa iko katika kushuka daraja au nafasi ya 10 huko. Ingiza mfumo mpya ili timu ije juu. Timu ipo juu, ni second katika table. Fuata take reference ya kocha ambaye yupo. Chukua kikosi kile ambacho kaa juu, angalia wachezaji. Yeye kaenda kachagua timu kulingana na mazoezi. Mazoezi siku zote timu ambayo haichezi kwenye mechi inakuwa wazuri. Hiyo ndio iko hivyo siku zote. Kwa hiyo kocha bado alichukua take reference, aache ukoloni kama yeye mzungu hawezi kuchukua reference kwa Mswahili. Akae na Mgunda ampe maelezo kikosi cha timu ni hichi na timu inafanya vizuri.
Lakini ndio mechi ya kwanza hii.
Mechi ya kwanza hii kaonyesha udhaifu. Kwa udhaifu usemwe, tasifia udhaifu. Simba tu wamepigwa redi wale, lakini ukija uwanjani hapo ukiulizia utaona, kama hutaulizia utajua Simba ndo kuna wachezaji pungufu. Au uongo? Kocha hamna kitu kipi ambacho kakileta.
Shukrani mwanangu.
Asante.